Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu siku ya jana aliweza kuposti ki screenshot alipokuwa akizungumza na Diamond Platnumz. Diamond yuko Marekani. Diamond Platnumz yuko Marekani, kule ameenda kwenye project yake moja hivi, ameenda kushoot video ya wimbo ambao tayari inaonekana wameshaufanya yeye pamoja na msanii kutokea Marekani ambaye ni YG. YG huyu ni msanii ambaye kuna hits nyingi tu ambazo tayari kashazitoa. Unaona bwana, japo ndo hivyo, watu wengi walikuwa yani, unajua watu wengi wanafuatilia wale wasanii ambao tayari ni maarufu toka kitambo, kama unavyoongelea kina labda Busta Rhymes, unapoongelea labda kina Lil Wayne, unapoongelea labda kina Snoop Dogg, unaona bwana. So YG watu wanasema kwamba hebu jamani, niambieni nyimbo yake hata moja ambayo watu mnaijua. So kama huyu hapa akaja akasema kwamba Go Loco ambao amemshirikisha Tyga, akasema kwamba haya, naomba mstari mmoja kutoka kwenye hiyo Go Loco ambao unaujua, akauandika pale. Lakini pia huyu YG ni ameshashinda tuzo tatu, ameshatajwa mara tatu kwenye tuzo za Grammy, unaona bwana, na mengine mengi tu. Wanasema kiufupi ni msanii ambaye watu wanamkubali na wanamfuatilia kwa wale ambao wanapenda ma hip hop, unaona bwana. Lakini pia kuna hii Pop It, Shake It, unaona bwana. Oh, yeah. So yuko huko Diamond Platnumz ana shoot video na Zuchu pia yuko huko zake Rwanda. Jana alikuwa na show yake ambayo kwenye Move Africa Concert ambao alikuwa na piga kwenye stage moja na Kendrick Lamar kwenye BK Arena. So kabla ya show ya Zuchu waliwasiliana kwanza na Diamond Platnumz, na Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat akaweza kuposti ni screenshot ambayo anaonekana akizungumza na Diamond Platnumz. Alafu Zuchu akaja akasema kabla haujaanza kwanza kazi inabidi uwasiliane kwanza na mpenzi wako ili mpeane baraka. Unaona bwana, wasiliana na mpenzi wako ili muweze kupeana baraka, sio tu unaanzaanza kupiga kazi bila kuwasiliana na baby wako. Unaona bwana, bila kuwasiliana na baby wako. So Zuchu ndo hivyo anasema hivyo kwamba kabla ya kuanza kazi inabidi kwanza unawasiliana na baby wako ili kuweza kupeana baraka. Unaona bwana, na sio tu kuanzaanza kuimba na nini, kuanza kupanda kwenye masteji bila kuwasiliana na mpenzi wako. So hapa watu bwana wakaja wakaweka hii kwenye Instagram na kuanza kuizungumzia. Yeye akaja akasema kwamba kasheshe washaanza mapenzi ya video call. Anasema kwamba yani hawa jamani wana drama kweli kweli. Yeye akaja akasema kutana na Diamond Platnumz asiyekuwa na makeup. Eti kutana na Diamond Platnumz asiyekuwa na makeup. Haya. Yeye akaja akasema umeona du, anasema kwamba Zuchu wetu huyo baba jamani hapana. Yeye akaja akasema Diamond wa Zuchu na Zuchu wa Diamond Platnumz. Yeye akaja akasema kwamba sisi huyo Zuchu kwamba sasa huyo Zuchu kamuona vizuri, lakini Simba asije uliza watu anamtafuta Hani. Kwamba sasa huyo Zuchu kamuona vizuri, lakini Simba asije uliza watu anamtafuta Hani. Yakaja akasema kwamba mwambie na wako akupigie. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo jamani watu mnataka wasipigiane video call wakati ni wapenzi. Yakaja akasema soma comment mpo ila waja du hizi comment mimi hoi nafa. Yakaja akasema kwamba sura ya Diamond jamani hapana ise. Jamani huyu si mnasemaga ana pesa na nini tajiri. Sasa vipi tena leo tena wanaanza tena kuzungumzia sura. Wakati watu walisema kwamba ukiwa na pesa tu hata kama sura ni mbovu mtarekebishana mbele ya safari. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi anatumia simu gani kwani jamani?
Huyu akaja akasema pia kwamba Mondi, hii sura ya Simba isee, kama ya Harmorapa. Huyu akaja akasema Zuchu kama akapigwa bomu vile, kwa sababu kwamba kazi pia zinaongelewa kwa video call. Anasema kwamba usikute kazi hiyo, kwamba usikute ni kazi hiyo. So yeah, kwamba hapo wako wano pigana video call, sio kwamba kupeana vitu tu vya mapenzi no, na kazi pia. Ushauri wa hapa na pale na nini, aingie vipi kwenye mastage na nini, si unajua tena mambo ni mengi kweli kweli, muda ndo hautoshi. So nitakuwekea hapo video za Zuchu huko alipokuwa huko Rwanda, kwenye alikuwa ameenda kwenye hiyo Move African Concert.